Assalamu alaikum, hamjambo jamani, vipi hali zenu? Wazima, mnaendeleaje? Wakubwa shikamooni, wadogo hamjamboni. Labda nataka nizungumze kitu, naomba nizungumze kitu sasa hivi hivi, sasa hivi nataka nipunguze ile tabia ya kuwajibu watu. Sitaki kujibu mtu, maanake saa nyingine mtu anakuchokonoa makusudi umjibu, sijui apate jina apate kiki. Sasa mimi sijibu hivi sasa hivi sijibu. Juzi kuna mtu kanitukana, sijamfanya chochote, watu wananitumia Mau, mtukane, mjibu. Sijibu mtu. Watu wafanye ya kufanya, waseme ya kusema, wazungumze ya kuzungumza, si mjibu mtu. Jana niliingia kwenye live, kwenye live wanaingia watu wengi tu, nikavaa seruni yangu, lakini ile seruni kutokana na mimi maumbile yangu yalivyo, ile seruni nikaifanya kama nimevaa kanga ya kifua. Baada ya kuivaa ile seruni mwenyewe nikawa najifurahisha, nikaika taarabu yangu mwenyewe ninaipenda, nikaika nyimbo zangu ninazopenda, nikawa ninacheza kama wanavyocheza wengine. Imekuwa kuna watu wamechukua simu nyingine wanarekodi ile live, alafu wanazungumza mambo yasiokuwa na maana. Mimi sitowajibu. Mimi nazungumza hivi kinywa kipana sasa hivi, sitowajibu. Waendelee kurekodi, waendelee kunitukana, waendelee kunisema vibaya, wanaambie nina sura mbaya. Mimi nina sura mbaya, sikatai. Huyo alioniumba mimi mwenye sura mbaya ndo huyo huyo aliowaumba wao wenye sura nzuri. Oh, ana buno. Huyo alioniumba mimi nina buno ndo nyinyi, ndo huyo huyo alokuumbeni nyinyi vibapa. Umenifahamu? Ndo maumbile yangu. Wangapi wanakaa kwenye live, kwenye mitandao wanacheza, wengine wanavaa mpaka nguo za kike, wengine wanajipaka mpaka lipstick cheni, wanavaa viwigi, wanafanya mambo ya kupa, wanakuja hawaonekani wala hawarekodiwi. Afanye Mau, na akifanya Mau kitu kama hicho, kile kile wanachofanya wale walikuwa hawazungumzi, ndio hicho hicho ninachokifanya mimi, lakini mimi nitazungumza. Sasa nasema hivi, sijibu mtu. Tukana wewe utakapojisikia nitukane, nizungumze vibaya, niseme, sitokujibu. Zama zinabadilika na mimi nitabadilika. Zama zinabadilika na mimi ninabadilika. Kwanza hivi sasa sijibu mtu. Yaani uchokonoe makusudi unitukane nikupe kiki mjini, mimi sitokujibu. Kwa hiyo waloendelea kunitukana waendelee, wanaendelea kunisema vibaya waendelee. Nikiingia kama vile live mwenyewe nikiamua sasa ku fresh mind, maana sasa hivi kunaishi kwa amani, sina buguza na mtu, sisemwi na mtu, situmiwa watu wasiojulikana, sina kesi kituoni, yani nimekaa nimerelax maisha yangu. Nikaache ku relax na maisha yangu nikajibishane na watu, sina muda huo. Yani mimi sasa hivi watu wote wanataka kujibishana na mimi na wafanya majinga, sijibishani nao, sijibu mtu. Zungumza utakapozungumza, sema utakayoyasema, sikujibu. Hayo ndo maamuzi yangu mwenyewe, wala sikushawishiwa na mtu mausijibu watu, nimeamua mwenyewe. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu akijisikia kutukana atukane tosha yake, si kisha ananyamaza au anaendelea, atanyamaza. Anajisikia kunirekodi nikijihashua na rekodi, unalipwa. Mimi nakula maisha huko. Yaani sitaki stress sasa hivi, sitaki mazoea, sitaki maneno, mtajijua wenyewe. Maana sasa hivi kuna mtu anatumia video eti kuna vijana jana wamekaa wanarekodi, yani nilipoingia live nikawa ninacheza, wanarekodi, walikuwa wanarekodi ile video wananitumia sasa hivi. Yaani mimi nipate kuwajibu. Sijibu mtu. Sijakaa uchi, nimevaa mwenyewe seruni yangu, nimecheza kama wanavyocheza watu wengine, nimefurahi kama wanavyofurahi watu wengine, sijamtukana mtu, sijambuguzi mtu, sijamkashifu mtu, nafurahi mwenyewe na fresh mind sasa hivi. Niacheni. Mmefahamu? Mniache tena, mniache kwa herufi kubwa. Yaani nimeamua sasa hivi mwenyewe ku relax maisha. Yaani sitaki buguza, sijui mama huyu anakusema mtukane. Sina tabia hiyo sasa hivi. Sina. Yaliyopita si ndio ile, zama zinabadilika na mimi sasa hivi ninabadilika. Sitaki kujibishana na watu. Ukijisikia kutukana, ukijisikia kunizulia, ukijisikia kunidoboa, ukijisikia kuniumbua, fanya uwezavyo. Niumbue, nitukane, nifanyeje? Sikujibu. Sikujibu. Yaani kheri sasa hivi watu waniite mjinga, mau mjinga siku hizi hajibu watu, si bora. Lakini mimi sikujibu.
Na nitaingia live, nitajihashua kama anavyojihashua watu wengine, nitacheza. Na nisicheze kwa sababu gani? Nina ugomvi na nani? Sina ugomvi na mtu. Nimeondoka, nimekuja ku relax maisha yangu. Nisicheze kwani? Nitacheza nikijisikia kucheza nitacheza, nikijisikia kuimba nitaimba. Simkeri mtu. Wewe ukijiona unakerekwa, toka kwenye live yangu. Ukijiona mimi sijui Mau analana, Mau hivi, ni block. Usikae kwenye page yenye laana, maana na wewe pia utakuwa na laana. Mau msenge ni block. Usikae na msenge, pengine unaweza kuja ukawa msenge. Mau hivi, yani we ni block, yani usitake sasa kuona mambo yangu. Lakini kukujibu mimi utasahau. Sijibu mtu. Hata waje watu wanishawishi, Mau, umemwona huyu kakutukana, kakufanyaje? Sijibu mtu. Naomba Kiswahili na kirejea tena, simjibu mtu. Heri ya ujinga. Sasa hivi bora mimi niwe mjinga, lakini kuliko kumjibu mtu. Sijibu mtu. Mau naongea kwa sauti kubwa, sijibu mtu. Nirikodini, nitukaneni, nifedhehesheni, nifanyeni mtakavyofanya, sijibu mtu. Bye. Nadhani nimeeleweka.